Naam, hujambo na karibu mpenzi wetu mtazamaji ndani ya Jogi Online TV. Na leo hii hapa studioni pia nasi tumekuwa na mioyo mizito baada ya kupokea taarifa ya tanzia, taarifa ya kuondoka duniani kwa mwimbaji wa kwanza kuondokea jamii ya Wamasai kwa jina Ole Pakuo. Ole Pakuo ni mtu anayejulikana na watu wengi kama sio wote kutokana na bidii yake kazini na pia kwa nyimbo zake za kuinua na kuelimisha jamii kwa ujumla, kwani alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hata hivyo, atakumbukwa pia kwa upendo, ukarimu na ucheshi aliyokuwa nayo mioyoni mwake, kwani kila alipotembea alihubiri upendo, alihubiri amani, na kwamba furaha yake kubwa ilikuwa ni kuona watu wakiishi kwa pamoja na watu kupendana. Ni jambo ambalo alilipa kipaumbele. Hata hivyo, leo hii hayupo tena katika dunia hii, ameondoka. Tunasema Mwenyezi Mungu ampokee na amlaze palipo wema peponi. Hakika hatowahi futika mioyoni mwetu. Na kwa hiyo alipokuwa hai duniani aliweza kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu alipenda, na kwa muda wa mtu ukiweza kuwasili, mtu huondoka hata bila kwaheri. Lakini ni jambo la kushangaza sana na msanii huyu kuondokea jamii wa Maasai baada ya kuugua tu kwa muda mfupi, aliweza kupelekwa katika hospitali ya Kajiado Referral Hospital kupata matibabu, na hapo ndipo alipokata uhai. Na tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo wema peponi. Tunasema makiwa kwa familia, ndugu na hata marafiki. Tunajua kumpata kiongozi mwimbaji kama yeye tena itakuwa vigumu, lakini leo hii tuna huzuni kubwa mioyoni mwetu. Hakika mtu akiondoka ameondoka na hatarejea tena. Sisi wote tukumbuke tungali safarini, dunia hii ni mapito, lakini jifunze kutenda wema, jifunze kufanya kitu ambacho jamii ambayo itakuja na jamii ambayo utaiacha wataweza kukukumbuka kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa ukarimu na kwa ucheshi. Lakini leo hii tunasema makiwa kwa jamii ya Wamasai kwa ujumla, makiwa kwa familia, makiwa kwa ndugu na hata marafiki wa familia ya Ole Pakuo. Mioyoni mwetu utabakia, itakumbukwa kwamba wewe ni kioo cha jamii. Na ni hayo tu nimekuandalia kwa leo. Niite mwanahabari wako Joseph Gilisho.